Chamgei kokeny. Osawore uru jothurwa. Haya, tumekuja kwa majonzi kwa sababu tumekuja kusindikiza mtoto mdogo mchanga sana. Maana yake huyu mama yake huyu Eunice ni shemeji, lakini ni kama mtoto yangu. Huyu Eunice alikuwa anaishi na sisi wakati alikuwa yeye anasoma. Sasa alipomaliza shule tukawa tunakaa na yeye. Alafu sasa tulikuwa natafuta yeye kazi. Rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa vile vile best man yetu katika harusi yetu, alikuwa sasa mkubwa katika kampuni ya Caltex, operation manager, anaitwa Geso Kolo. Nikamwambia, wewe, mimi niko na shemeji yangu hapa, nataka apate kazi hapo Caltex. Ngeso akamchukua yeye, akamwajiri yeye kule Caltex. Sasa nilipoenda kule, mimi sikujua kama kule kumbe nimetuma bibi huko kwa Sam. Sam naye alikuwa anafanya huko. Kule ndio walikutana na Sam. Baadaye anakuja kuniambia sisi, nimepata kijana ambaye nafikiri tunaweza kukaa naye. Akasema basi kama namna hiyo sawa, iendelee. Wakaendelea. Mnajua kawaida ndoa kati ya Wajaluo na Wakalenjin si mingi sana. Ngoja Wakalenjin kiutu na kwa nini wako karibu sana na Wajaluo. Lakini sijui kama mnajua kwa sababu gani. Wajaluo wanaoana sana na Waluhya, lakini ni chache sana na Wanandi na Wakipsigis, Wakisii, Wamasai na wa Kuria. Sababu ni mambo ya hii ya kukata kinembe, FGM. FGM. Hiyo ndio sababu Waluhya walikuwa hawakati, kwa sababu Wajaluo wanaoana sana na Waluhya, lakini kwa sababu Wanandi walikuwa nakata, Wakipsigis wanakata, hata Wakisii, Masai na Wakuria walikuwa hapana, sisi tunataka ile earth wire mpaka iwe pale ndio hiyo ndio sababu. Lakini Eunice alisema tofauti na yote, yeye alikuja akaolewa hapa, na sasa sisi tuko hapa kama Malamenyi, tuko familia. Siku hizi Wajaluo wameanza kuwaona tena na Wakisii, kwa sababu sasa wameacha mambo ya kukata. Hata Wakale sasa wameanza kukata sasa. Hivyo sasa mimi najua hiyo nini ndoa itakuwa mingi sasa kati ya Wajaluo. Yeah. Lakini sasa hapo tumekuwa na marafiki wengi sana hapa eneo hii kama jamii. Ndio sababu unaona hii imekuwa pigo kubwa. Maana yake mtoto mdogo miaka 37 peke yake, na hata hakuwa mgonjwa na anakufa. Najua ni uchungu sana kwa jamii yote, sisi zote. Kwa hivyo asanteni sana kuja kwa kutusaidia sisi kumsindikiza huyu mtoto wetu. Sasa tuko hapa na tunaona katika taifa letu, tunaona giza. Giza iko katika taifa letu. Na kuna chuki mingi sana katika taifa letu. Watu wanapigana, watu wanauana, hasira inakuwa mingi zaidi. Lakini hasira ni sababu hata ukiona mtu akisema ati yo piga risasi usimuue, piga risasi na uue, hiyo ni sababu ya hasira. Lakini hasira ni nini? Hasira ni hasara. Ndio sababu nimesema hapana, piga risasi, shika, peleka kule, funga ndani, ashtakiwe. Lakini Walisema hata katika Biblia kwamba kila kitu yuko na watoto yake na wakati yake. Kuna wakati ya kuzaa, wakati ya kuzika. Kuna wakati ya kupanda na wakati ya kuvuna. Kuna wakati ya kujenga na wakati ya kubomoa. Kila kitu iko na wakati yake. Kila kitu iko na wakati yake na msimu yake. Sasa kuna wakati ambayo ilikuwa watu wanatoka kwa barabara kwenda kuandamana. Lakini kuandamana sio mwisho. Hiyo ni unasema kwa kizungu means one end. Kuna kitu unataka ndio unaenda kufanya maandamano. Lakini maandamano sio kila siku. Iko ni wakati yake. Mpaka iwe kikomo pale ambayo sisi tunasema imefika hapa, sasa tuelewane. Tuelewane. Kwa sababu mimi mwenyewe niliona, nimeangalia, nikasema wakati imewadia. Wakati imewadia ya Wakenya kuketi chini na kuzungumza. Wakati mwingine tulikuwa tunasema tunataka Section 2A itolewe ili tuwe na vyama vingi. Wale wakani wakasema sio, hawataki. Tukasema tunaenda Kamkunji ili tuulize Wakenya kama wanataka vyama vingi au la. Tulijaribu kwenda Kamkunji, wengine wetu tulishikwa tukafungwa. Lakini watu wetu wakijaribu kwenda kule, wengine waliuawa. Baadaye tukaunda ile chama inaitwa Ford. Tukasema tunarudi Kamkunji. Tukaenda mpaka tukafika. Baadaye sasa Rais Moi akasema tunatoa ile kifungu inaitwa Section 2A. Sasa tukaanza kuunda vyama vingi. Tukasema tunataka tuwe na katiba mpya. Hiyo vile vile haikuwezekana. Ilifika wakati wa sisi kama chama cha NDP tulisema sasa wakati umewadia ya vyama vyote, wapinzani na chama ambayo ni tawala, waketi chini wazungumze pamoja. Watu wenzetu wa upinzani walikataa, wakatuacha. Mimi mwenyewe nilipeleka mswada bungeni ya kuunda kamati ya katiba, na hiyo mswada ikapitishwa. Mimi mwenyewe nikawa mwenyekiti wa Parliamentary Select Committee on Constitutional Review. Tukaongea na Wakenya, tukauliza maoni ya Wakenya kutoka kila mahali. Baadaye wakapendekeza njia. Baadaye tukaandika ripoti yetu ikaenda kwa bunge, tukaunda sasa, ikapitishwa. Baadaye tukaunda tume ya katiba. Hiyo tume ya katiba iliongozwa na Professor Yash Pal Ghai. Ilizuru Kenya mzima kutafuta maoni ya Wakenya. Baadaye tukawa na kongamano kule Bomas of Kenya. Wale ambao walikuwa wamegoma walirudi wakaungana na sisi. Tukaungana pamoja mpaka baadaye Bomas ikavuta watu yote pamoja mpaka tukapitisha katiba mpya. Ilipingwa na wenzetu wengine, wakaenda mahakamani wakatukataza kuleta kwa bunge. Wakaleta ile katiba ingine ambayo ilikuwa ni bandia, tukapinga. Hapo ndio ukatokea chungwa na ndizi. Baadaye chungwa ikaanguza ndizi chini, tukafukuzwa kwa serikali. Lakini tukaendelea mpaka tukafika 2007. Tukaenda kwa uchaguzi. Unajua yale ambayo yalifanyika yote, tulishindwa, lakini hatukuapishwa. Bado tukasema sasa mbaya ni nini? Kama mbaya ni nini? Unajua yale yalifanyika. Baadaye Kofi Annan alikuja hapa akaongoza ile kongamano. Baadaye tukakawa na nani, tukapata njia ya kuunda katiba mpya. Na katiba mpya tukaunda hii katiba ya 2010 tulipata. Kwa hivyo yani tukiwa tunataka wakati hii tunajua kama Wakenya. Hiyo katiba tumekuwa naye sasa kwa miaka 25.
Tunajua pale ambaye inafinya. Kuna hapa pale, hiyo katiba inafinya hapa na hapa na pale. Tunataka kurekebisha, kupiga msasa. Hiyo ndio sababu mimi nimesema wakati tena imewadia Wakenya kuzungumza. Wakenya wazungumze ili wajue pale ambaye kuna shida ni wapi, hapa na pale na pale. Sio tuko maandamano, Ruto must go, Ruto must go. Hiyo hata Ruto akitoka, hiyo si suluhu. Hata ukichukua yule mtu ambaye wanaita sijui Wamunyoro sijui wa Mchieta aende pale, hakuna tofauti ataleta. Tunataka tupige msasa tena, kwa sababu mimi nimesema tunataka watu wazungumze na vijana wale ambaye wanaandamana, wale ambao wanaitwa Gen Z, si waende wazimu, lakini Wakenya ni vizuri watoto wetu. Tuzungumze na hawa watoto, tuzungumze na wazee na kina mama wote kongamano, kwa sababu mimi nimependekeza ya kwamba tunataka kila kaunti ilete watu vijana 20, wale wengine wote wawe nini 20, wawe watu 40 40 kutoka kila kaunti. Ndio nasema hii tuanze kufanya sasa, ili sasa hii isiwe tu mazungumzo peke yake, lakini kila kaunti iwe na watu 40 40 40, na tuanze hii mazungumzo mwezi ujao. Hii ni pendekezo yangu kwamba no longer just intergenerational, but I've also given you composition. 20% must be youth. 10% will be, 50% youth, 50% youth. The remaining 50% are people of middle age and people of old age, wawe wachache. Na hao wakina mama wawe pande hiyo, wazee wawe ndani yake, walemavu wawe ndani yake, civil society wawe ndani yake, wale wafanyabiashara wawe ndani yake, wakulima wawe ndani yake, Wakenya wote tuwe na kongamano. Kongamano ili tuzungumuze shida ni iko wapi. Hatutaki kwenda kwa uchaguzi wa 2027 na hasira mingi zaidi. Hasira ni nini? Hasira ni nini? Na Kenya haiwezi kuwa ni kampuni ambayo mtu anapiga kifua kusema ati kuna watu ambao wako na hisa mingi zaidi, wengine wako na chache, wengine hawana. Kama mimi sina hisa, unatoa ushuru kwa sababu gani? Sasa watu kama hao ni wapumbavu. Kenya ni Wakenya wote. Nataka kuona kwamba kila Mkenya, awe Msomali, awe Mkamba, awe Mluhya, awe Mkikuyu, awe Mjikenda, awe Mkalenjin, awe Mjaluo, awe Mkisii, ni Wakenya wote, hata Masai. Kila Kenya ana haki ya kuishi hapa. Hakuna mtu ambaye amelika mwingine akaleta Kenya hii. Kenya hii ni ya sisi zote pamoja. Na sisi tutajenga Kenya hii au tutasambaratisha. Tunasema Kenya wako tayari kujenga Kenya mpya kama wameungana pamoja. Mambo ya nini ya takataka ya Ziwa Wamunyoro hatutaki kusikia. Tunataka sisi ya kwamba sisi tutaendelea na mambo yetu kama Wakenya. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi mnaunga mkono? Nione mkono hapo. Asanteni sana.